Sasa movie inakoanza hapa ni usiku. Mwamba alivyokuwa amelala na mkewe, ghafla kuna simu ikamuita. Alivyoamuka haraka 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 kuangalia, kaona aliyemuita ni bosi wake. Anamwambia Messi, naomba kama inavyowezekana tuleta hiyo laptop yangu hapa. Kuna kazi nataka nifanye. Ng'amba anatetea pale, lakini bosi anaitaka laptop. Alivyomaliza kuongea na simu, akaja hapa kwenye kioo chake ndani, akaanza kujirembesha. Inaonekana kuwa sasa madam hataki laptop, kuna kitu ambacho anataka. Sasa Messi alivyoingia akamwambia madam, nimeleta laptop. Oh, asante sana. Messi alivyofika kuna namna madam anamwangalia. Messi kama mtaalamu akaona kweli kitakachotokea hapa kitakuwa kibaya zaidi. Messi anasema, oh boss, naomba niwahi nyumbani kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa naongea na mke wangu. Bado tusijamaliza kuongea naye. Messi, haitawezekana. Hebu kuja pale basi tuongee kidogo. Kama ndio mara kwanza kuingia kwenye hii channel, kumbuka kufinya eneo subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Kumbuka kulike video ndio ifike mbali zaidi. Asante sana kwa wale wote wamefinya neno subscribe, maana tumefika 10K. Movie inakoanza hapa ni nyumbani kwa Lucy. Lucy ni bosi wa Messi. Messi alivyokuja pale akaona madam kweli anajilembesha. Akamwambia Messi, nataka unisaidie, hebu nichane nywele zangu. Messi akasema, madam, mimi sielewi hata kidogo. Jaribu tu, jaribu. Nataka tu jaribu nisaidie basi kidogo Messi. Si unajua kuwa nakupenda. Na kulipa mshahara kwa wakati. Ndio madam. Lakini hii kazi ni tofauti na kazi tu uliniagizia. Jaribu tu uone Messi. Inaonekana kuwa sasa ni kama madam ameanza kumpenda Messi. Kumbuka kwamba kwa sasa Messi naye ako na ndoa yake. Ikabidi sasa afanye pale haraka haraka aone kama anaweza pewa mshahara wake. Anajaribu tu kumpaka mafuta. Madam anasema hivyo sasa, nilikuwa nataka tu nifanyie hivyo. Messi, unasikiaje mwili wangu? Inaonekana kuwa madam anataka kumweka kwenye mtego Messi. Messi alivyomaliza pale, madam akamwambia Messi, nataka leo tusiende kazini. Tunafanya nini madam? Tutashinda hapa nyumbani mimi na wewe. Messi akasema haitawezekana. Kama leo hakuna kazi, mimi nawahi nyumbani niongee na mke wangu. Messi, umesemaje? Nataka tu shinda na mimi hapa. Messi alivyomwangalia kaona kweli madam kuna kitu ambacho anataka. Messi haraka haraka akaondoka. Kesho yake movie inatuonesha Messi akiwa amekuja hapa ofisi kwa madam. Madam alivyomwona akasema, "Oh, Messi, karibu. Kuja, nilikuwa nakuita kwenye simu." Messi akaingia akiwa na zawadi. Anasema, "Madam, kuna zawadi yako nimechukua pale mlangoni. Ikabidi nikuletee." Madam alivyoangalia akasema, "Messi, usiwe mtoto sana. Hiyo zawadi ni ya kwako." Messi anashangaa sana, "Ni ya kwangu? Kivipi madam?" "Ah, nimekuandalia zawadi siku ya leo Messi. Si unajua unafanya kazi vizuri?" "Ndio nafanya kazi vizuri, lakini napewa mshahara." Sasa pale bosi wake ikabidi asimame aende kuangalia zawadi amemletea Messi. Anasema, "Messi, hii zawadi ni ya kwako." Messi analalamika pale. Madam akachomaa pale saa akaanza kuonyesha Messi. Messi akatega mkono pale, madam akamuvisha. Inaonekana kwa sasa ni saa ya bei kali sana. Anasema, "Messi, fanya kazi kama tulivyokubaliana." Ikisha boss akaondoka, Messi akabaki kwa mshangao. Sasa mbona kanifanyia hivi? Huko nako upande wa pili sasa boss anaonekana akiwa pale kazini. Anawazawaza sana kuhusu Messi. Huko amefika nyumbani, madamu hana amani hata kidogo. Ikabidi achukue simu lake na kumuita kwenye simu Messi. Upande wa pili movie inatuonyesha Messi alikuwa pale nyumbani, lakini kuna simu ikamuita. Inaonekana kuwa sasa Messi ako na ndoa, yani ako na mkewe. Anaishika simu pale akasema, "Nakusikia, niambie madam." "Messi, nakutamani sana ukuja hapa, kuna kitu ambacho nataka nikuambie." Messi akadai kwamba hawezi kuja kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anaongea na mkewe. "Messi kuja, naitaka hiyo laptop yangu." Messi akiwa amesikia kuwa sasa madam anaitaka laptop yake, akaona hakuna haja tu ya kulala. Ikabidi aamuke amupelekee ile laptop. Akamwambia anakuja muda sio mrefu. Madam anasema harakisha haraka haraka, madam nakuja. Madam alivyomaliza kuongea na Messi pale, akajirembesha haraka haraka. Ghafla sasa madam akasikia kuna mtu anamkaribisha pale, anapiga mlango haraka haraka. Alivyofungua pale akaona kweli Messi amekuja kwa wakati. Akasema, "Oh Messi, vizuri sana umefika eh?" "Ndio nimefika madam." "Oh Messi, kweli nilikuwa nataka hiyo laptop yangu, lakini na wewe pia nilikuwa nakutaka, nilikuwa nataka tu nikuangalie sura yako ndio nione kama naweza pata amani." Messi anasema, "Madam, umesema kweli ulikuwa unaitaka laptop na unasema ulikuwa unataka kuangalia sura langu, haitawezekana. Naomba kama inavyowezekana nikupatie laptop yako alafu mimi niondoke nyumbani." Madam akasema, "Hapana Messi, hebu kuja nikuambie." Namna madam alikuwa amevaa inaonekana kuwa sasa alikuwa anamtaka Messi kimapenzi. Movie ikawa inatuleta hapa nyumbani kwa Messi, mkewe akiwa anashuka ngazi, Messi anarudi nyumbani. Mkewe anamlalamikia, "Ulikuwa wapi? Nani alikuwa anakuita usiku?"
Niambie sasa, ukaniacha nikiwa nimelala mimi peke yangu. Kwa nini? Messi akadai kwamba bosi wake alikuwa anamtaka ampelekee laptop. Kwa nini unafanya kazi usiku? Umeanza mambo kuniacha kitandani tu nikiwa nimelala. Messi akaona hakuna haja ya kubishana na mkewe, ikabidi apande ngazi haraka haraka aende chumba cha juu. Movie inatuleta tena usiku. Sasa Messi alikuwa anaongea sasa na mkewe akasema, najua kwamba nimefanya makosa, lakini naomba msamaha. Messi, umenikosea sana, lakini nimekusamehe maana nakupenda sana. Huko nako pande ya pili sasa madam anaonekana akiwa amefika pale kwa kina Messi. Anamwambia, sasa vipi umekuja hapa kufanya nini? Mimi ni bosi wa Messi. Ndio wewe ni bosi lake, lakini jua ya kwamba leo ni weekend. Leo ni weekend najua, lakini kuna kitu ambacho nataka nisaidie kwenye laptop yangu. Sasa mke wa Messi akasema, madam, kaa mbali na mume wangu. Jua kwamba hii ni ndoa yangu, usiniharibie ndoa yangu. Mke wa Messi akaingia pale chumbani na kumwamsha. Bwanangu, bwanangu, baby, baby, kuna mtu ambaye anakutaka pale nje. Anashituka, nani ananitaka? Ebu amuka uende ukamuone. Nani ananitaka? Bosi lako. Messi kulisikia kuwa ni bosi lake, sasa kaamuka haraka haraka na kamuuliza, vipi, mbona umekasirika? Umekasirika nini? Ebu ondoka uende ukamwangalie tu mgeni wako huko nje. Umemkaribisha? Hapana, mimi sijamkaribisha. Sasa madam alikuwa pale sebuleni akiwa ameingia bila kumkaribisha. Messi alivyokuja akamkuta, oh, bosi umefika? Ndio nimefika. Messi, kwa nini mnanifanyaga hivi? Bosi, nimefanya nini? Sijafanya chochote. Mke wako ananivunjia heshima. Haitawezekana, wacha mimi nimuongeleshe. Sasa madam akiwa anaongea na Messi anamguzaguza kidogo. Ikabidi Messi aende sasa kumuuliza kwa nini alikuwa anabishana na bosi lake. Sasa alivyofika akamwambia, sasa umefanya nini? Umefanya nini? Sasa nimefanya nini mimi? Mbona hukumkaribisha umupe nafasi akae alafu? Hapana, nataka nikwambie bwanangu, kama umependa bosi lako ondoka naye, lakini mimi nataka ndoa yangu, naitaka iwe na amani. Kila siku anakupigia kwenye simu eti ni kazi, anakuita usiku ukiwa umelala na mimi unaniacha, haitawezekana. Tena amekuja weekend eti unaenda kazi, kazi gani? Messi kwa kuwa ni mwanaume pale akaondoka, akamwacha mkewe akiwa kwenye njia panda. Pale mkewe akakasirika sana, haitawezekana, haitawezekana. Jua ya kwamba leo ni weekend, unaenda kwenda wapi? Siwezi. Sasa mkewe akaja hapa sebuleni akamwambia, madamu, naomba kama inavyowezekana usirudi hapa na siku moja. Hiyo kazi unasema nataka kutupatia, hatuitaki hiyo kazi yako. Tunataka uondoke hapa kwenye hii nyumba. Mimi sikutaki, lakini nimekuja kumtafuta mfanyakazi wangu. Ni mfanyakazi wako, lakini kumbuka kwamba mimi ni mume wangu. Ni mume wangu. Hii ni weekend, ni muda wa kuongea naye na unakuja tu kuna kazi. Messi alivyosikia pale chini kinawaka, ikabidi Messi ashuke ngazi haraka haraka aone sasa kipi kimetokea pale. Sasa alivyofika, mke wangu, mbona una hasira? Bosi wake anasema, Messi, hakuna mtu ambaye aliyewahi nivunjia heshima kama huyo mke wako. Mimi naondoka. Sasa bosi wa Messi anaondoka, mke wa Messi amekasirika sana. Messi anakosa anachoweza fanya pale kwa sababu anaona ni ngumu sana. Haraka haraka akawahi hadi kwa bosi wake akasema, bosi, unajua mimi nakuheshimu sana tena zaidi, lakini kile ambacho mke wangu amefanya, usinifukuze kazi, naomba kama inavyowezekana niendelee kufanya kazi na wewe. Kwa kuwa bosi alikuwa anahisia na Messi, ikabidi sasa amkaribishe pale nyumbani amletee kawaini. Wakaongea, bosi akasema, Messi, usione vibaya. Messi naye akasema, kwa sababu mke wangu amekufokea sana, nilikuwa naona tu naweza nifukuza kazi. Hapana Messi, mimi siwezi fanya hivyo. Lazima tuende tukanipikie chakula kitamu ndio nikupe msamaha. Pale Messi akaona hakuna haja ya kuzingua, sasa akaingia jikoni. Kumbuka kwamba kwa sasa Messi ameagiziwa kazi ya kufanya office, hajaagiziwa kufanya hapa jikoni. Madam akati akasema, oh Messi, unajua kukata karoti, nifundishe basi. Ikabidi sasa Messi aendelee tu kumfundisha kwa ajili ya kuomba msamaha. Akiwa anamshika mkono, madam kuna jinsi mwili wake umebadilika, akasema, Messi, mbona umeniacha? Madam anamwangalia sana, akasema, Messi, unajua kwamba mimi nini madam, nataka nikufundishe. Ghafla anampiga kibusu. Messi kuangalia akaona kweli kimebadilika kwa kitu kingine. Akasema, hapana madam, unajua kweli ni boss langu. Ndio mimi ni boss wako, lakini haitawezekana Messi, naomba kama inavyowezekana, kuna kitu ambacho nataka nikuombe na usinibanie Messi. Messi anakumbuka kwamba kuwa ana mke, ikabidi sasa aondoke haraka haraka. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Madam anaongea na shoga lake, anamwambia kuwa anampenda sana Messi. Sasa shoga lake anamwambia, unajua kuwa Messi ana ndoa yake? Ndiyo, lakini nampenda mimi. Sijali chochote, mimi nampenda. Nataka awe mume wangu. Shoga lake akamwambia kuwa haitawezekana kwa sababu ana ndoa yake. Unataka kuharibu ndoa? Hapana, lakini atakuwa mume wangu. Huko nako upande wa pili Messi akaja kumsimulia kilichotokea mshikaji wake. Kuna kitu ambacho kinanichanganya bwana. Kipi kinakuchanganya?
Usiniambie kuwa sasa bosi wako anakutaka kimapenzi. Ndio ananitaka. Messi, we pumbafu ama nini? Hapana. Kumbuka kwamba kwa mimi niko na ndoa. Ndoa ya nini sasa? Fanya mapenzi na bosi wako, atakuwa anakupa pesa uende kuitunze ndoa yako. Haitawezekana. Mimi siwezi kumsaliti mke wangu hata iweje. Ilikuwa ni ngumu sana. Huko nako upande wa pili sasa, bosi akawa anaongea na Messi tena pale ofisini. Messi, ulinifanya nini siku ile? Mimi sikupenda. Umeniumiza sana. Nimekupa msamaha lakini umeniumiza sana. Messi ni kumwangalia tu. Madam, nishakwambia kwa mimi niko na ndoa yangu. Sitaki kuharibu sasa ndoa yangu. Madam anasema Messi, najua kwamba kwa uko na ndoa yako lakini nakuomba tu mara moja basi. Si ndio Messi? Messi, nakuomba tu basi, nibusu mara moja. Messi kweli anaona pale kimemana kimekuwa ngumu sana. Kasema madam, niache tu mimi niwahi nyumbani. Hivi natuleta huko nako upande wa pili ni usiku. Messi amekuja amefika pale nyumbani anawazawaza. Mke anamuuliza, bwanangu, unafikiria nini mbona hutaki kulala? Oh, hakuna chochote. Hakuna shida yoyote. Niambie mke wangu, hakuna shida yoyote, usijali, lala tu. Mume wangu, naona kuna wasiwasi. Una wasiwasi ya nini? Messi akamkumbatia mkewe pale, mkewe akakubaliana na Messi kulala. Movie inatuleta huko nako asubuhi. Tunamuona Messi tena na madam, yani bosi wake, akiwa anaongea na mwekezaji kwenye kampuni. Amekuja kuweka kiasi kikubwa cha pesa pale, akawa anaongea naye. Kampuni yetu inafanya vizuri sana. Kuna kampuni nyingine pale, wakakubaliana, ikisha wakaondoka. Movie katuleta upande wa pili sasa, shoga lake akawa anamuuliza vipi? Sasa unafikiriaje kuhusu Messi? Mimi nampenda sana. Eti unampenda? Nishakwambia kuwa sasa ako na mwanamke wake. Muache tu, utapata mwingine utakayempenda zaidi. Haitawezekana, mimi nampenda sana. Madam anagoma, anampenda Messi. Tunaona madam akiwa anaongea na simu. Ghafla kuna baba akaja kaingia pale ofisini kwake. Huyo amekuja sasa ni CEO wa huyu madam, anasema kazi inaendeleaje? Bosi, inaendelea sawa. Kazi iko sawa sana. Wacha nimuite msaidizi wangu aje sasa ndio tuwaonyeshe namna tumefanya kazi vizuri kwa miaka miwili mliotupatia. Ghafla Messi akaingia akasema, baba, umeingia? Baba anasema, mwanangu, vipi, uko sawa? Muda mrefu. Sasa pale madam akashangaa sana, anasema, eti huyu ni baba yako? Ndiyo, ni baba yangu. Baba anasema huyu ni mwanangu. Amekuja hapa sasa ndio mfundishe hii kazi. Ndio nimupe sasa kazi ya kuwa CEO wa hii kampuni. Haitawezekana. Imekuwaje sasa? Huyu ni mwanangu, mchukulie vizuri, ni mwanangu. Madam amerudi nyumbani pale akiwa amekasirika sana, akasema haitawezekana. Yule pumbafu alikuwa ananipima akili, kumbe nilikuwa nataka namtaka kimapenzi, kumbe alikuwa yeye ndiyo bosi, ndiye atakuwa mrithi wa hizi mali zote. Haitawezekana. Itakuwaje sasa? Sasa nifukuza kazi. Madam hapa amepagawa sana, alikuwa anamtamani sana, kumbe Messi ndiyo mumiliki wa kampuni.